Huyu hata Raila mwambieni aache hii tabia. Hii tabia ya kusumbua watu kila asubuhi haina maana. Haina. Unaamuka asubuhi kusumbua watu. Yaani ukichukua hii, ile watu wa Kenya wanagojea ni subua tu. Mkenya akikuona na hii anajua we ni shida. Na that he should know that when we see Raila with a microphone, we expect trouble in this country, nothing else. His mouth never comes out, nothing peaceful comes from his mouth. Ni vile tu ataleta vita Kenya. Na miaka yake mtu ameenda kuoga miaka 80, na wakati wote akishikia hii ni vita. Hata kama wengine, you know, the worst thing that can happen to you or to me as Kioni ni kushika hii, watu kutoka eneo lingine waanze kufikiria kwamba nitasema vita ianze. It does not matter whether at home you are loved. At his level, he should be loved across the country. And we should stop being fearful of him. It is his responsibility to make sure that Kenyans from this part of the country are not fearful of him. Na kama hajui, sisi tunamuogopa, tukimuona tunaona vita Kenya. Kweli ama si kweli? And he must stop it. At his age, mzee rika yake, kila akisimama tunaanza kuogopa kesho itakuwa namna gani Kenya. Hiyo haina maana. We don't want that from him. Niseme lingine, haunitoa uma. Kenya hii tuna vikundi vingi ambazo serikali ilisema ni vikundi vya haramu. Mungiki mnaijua. Si serikali ilisema ni haramu? Shinkororo mnajua. Si unajua Shinkororo? Sungusungu unaielewa. Si unaelewa Sungu? Baghdad Boys. Hizo vikundi zote ni zile vikundi ukisikia unasikia vita. Sasa iko ingine inaitwa NRM. NRM, Mungiki, Sungusungu, Shinkororo, Baghdad Boys, Mombasa Republican Army, wote wako katika kundi moja. Kwetu ni watu wa vita, watu hataki watu waishi kwa amani. Na mahakama yetu, serikali inaposema ya kwamba haya makundi si ya mazuri kwa amani ya Kenya, pia mahakama wafikirie sana. Mambo ya kutoa orders kusema wacha hiyo, watoa hiyo, huyu atembee namna hiyo, hiyo pia ni hatari kwa Kenya. So even as we commit ourselves to obeying court orders, and I am a believer that we should obey court orders, the court should also make sure that orders coming from them are not making it difficult for the governance of this country. Uhuru Muigai.